Mtu wa jirani vipi wewe? Hey. Wewe.
Tuzima wewe unarukaruka nini? Unaogopa kutekeni?
Wewe mtoto wa jirani, unanivunjia adabu?
Nakukosea adabu vipi na kwanza umevaa kanzu huko ba?
Sasa kanzu yangu ili ni vazi, inakuhusu nini wewe uje unitekenye?
Vazi ndo la kuvaa hapa ba. Uko ba. Nikiita Waislamu wenzio hapa waje wakuone utaongea nao nini? Au utawaambia nini?
Sasa haya ni maisha yangu mwenyewe. Na hii pia kanzu ni vazi tu, anza kuvaa Mkristo, Muislamu.
Wewe una stress za mkeo, kwani nani asiyejua? Una stress za mkeo, uongo? Ndio maana umekuja na kanzu ba.
Umejuaje mambo ya nyumbani kwangu, mambo ya familia?
Najua maisha yako yote, anakupa stress mkeo. Ndio maana umeamua kuja na kanzu ba. Hata nikiita Waislamu wenzako unaweza ukaongea.
Mambo ya ndani ya familia wewe umeyajuaje?
Kwanza hayo wenyewe achana nayo. Achana na hayo. Hapa mwenyewe nilipo nakutaka.
Hapana. Yaani wewe unataka mimi mtu mzima, unaona mimi mtu mzima?
Mtu mzima na kubeba mgongoni. Na kubeba mgongoni.
Makubwa. Kwa hiyo ndio dunia inavyoenda hivi sasa hivi.
Nakutaka, unasemaje?
Kwa hiyo mwanamke siku hizi anamtongoza mwanaume.
Nakutaka.
Kwa hiyo ndio unanitongoza hapo.
Nakupenda. Achana na mkeo, tuondoke.
Unaenda wapi wewe lakini?
Tuondoke ukasuze moyo, kwani hutaki kusuza moyo? Utaki. Wewe utaki.
Jamani. Hii aibu lakini sasa.
Mtoto mzuri kama mimi utaki.
Hii aibu.
Bwana, aibu gani?
Aibu lakini.
Tuondoke.
Ah.
Twende ukasuze moyo mpenzi.
Ah, yaani bora pombe zangu. Au mambo mengine mnanifanyia mara mimi mtu mzima jamani.
Achana na hayo, achana na hayo.
Nitakuja nife jua kiunoni.
Tuondoke.
Jamani. Sio vizuri.
Haya sasa.
Kama unakataa kuingia ndani.
Ah, hapana hapa. Hapa sasa kabisa.
Hey, pole.
Ah, ya. Ah.
Pole. Umeumia sana?
Amenipiga.
Hey, pole. Nikuchukulie basi maji.
Hapana, yani kijana amepiga hapa, sio amepiga na nini? Aish, kuna uma kweli kweli.
Dawa, ngoja basi dawa.
Oh, kwani hapa karibu pana hospitali kubwa kubwa?
Ipo lakini iko mbali kidogo, wewe utafutie dawa.
Haya mimi nikapige nani pale.
Sawa.
Panapiga nani x-ray.
Ngoja basi ngoja nimuite mdogo wangu akutafutie dawa umeze kwanza, sawa? Paskali.
Amepiga na nini huyu kijana huyu?
Pole.
Tano wauni huu.
Ngoja akalete dawa, unajua maumivu yatapungua.
Wauni sana. Wanalaana pia Mungu nakwambia.
Swahili movie yani.
Oa bibi sisi.
Kwa sister nani huyo?
Shemeji yako.
We unauliza nani? Wewe si ndio umenikaba?
Shemeji yako.
Huyu ndio kanikaba. Namkumbuka wewe umenikaba wewe mjinga mmoja wewe. Umenikaba.
Sasa mwana sister mapema bwana.
Niache kwanza.
Kaa kwanza na wewe, si umeumia, ndio ukae kwanza.
Umeshtua huku, nimeshtua huku. Nimeshtua huku. Kuna vitu vinasuguana.
Sema sister hujatoa maelekezo mapema bwana.
Sasa si umeumia lakini. Mbona umefanyaje?
Mimi sikujua sister bwana, sikujua
Unakuwa na mambo ya ajabu,
Wewe kujua nini?
kama shemeji yangu wewe.
kaa kwanza.
Vitu vyangu viko wapi?
Nishaviuza bwana, mimi sina vitu vyako bwana.
Unamsikia huyo? Unamsikia huyo? Huyo ndio ndugu
Hivyo vitu viko wapi?
Mimi nimeshaviuza
yako.
Umeuzia
nishauza
Wewe nataka vitu
wapi?
bwana.
vyangu.
Kaa kwanza. Wewe si
Nishaviuza bwana.
Umeuza?
umeumia lakini hivyo vitu umeuzia wapi?
Hakuna. Wewe nitakuonyesha. Mimi ni mtu, wewe mimi niko kwenye system. Mimi ni mtu wa serikali.
Ongea basi.
Nishaviuza sister yangu, nimeshaviuza, sina vitu vyake. Hapa nishaviuza huko juu kwa juu. Sister mwenyewe unazingua, unashinda kutambulishana mapema bwana.
Wewe sikiza, niache. Wewe sikia nakwambia, wewe mjinga wewe, wewe mjinga wewe.
Kaa zako, mbona kuwa hivyo lakini?
Wewe umenipiga kwenye kiuno.
Kaa kwanza na wewe ongea lakini.
Wewe ulikosa sehemu za kupiga. Ulikosa sehemu za kupiga.
Kaa kwanza.
Niache kwanza.
Kaa kwanza wewe
Wewe. Hapana, mimi sikai kwa majambazi. Sikai kwa majambazi. Huyu jambazi muuaji mkubwa umenipiga kwenye kiuno.
seme hivyo basi.
Umenitengua kiuno wewe mjinga mmoja wewe.
Usiseme hivyo basi.
Umepiga hapa, umepiga na nini?
Sasa angalia ulichokifanya.
Umepiga na nini?
Sister bwana, unitambulishe bwana mgeni zako bwana, mimi sikujua bwana.
Sasa mambo gani haya lakini?
Niache, wewe una la kunifanya. Mimi nilikuonea huruma tu kijana mdogo mpumbavu jambazi wewe. Nyang'au wewe, mtoto wa shetani. Wewe unanikaba mimi? Unapiga kwenye kiuno.
Sawa, kaa kwanza basi.
Pumbavu. Wewe sikai wewe na wewe hakuna mapenzi hapa. Wewe si ndio majambazi?
Mbona unakuwa hivyo lakini?
Mmeniplania kuniibia mimi, mmeniibia. Vitu vyangu mmechukua. Wewe nakufunga.
Sasa mimi nimejua.
Nakufunga mshenzi wewe.
Rudi kwanza.
Wewe sitaki. Niache. Mbavu wewe. Niache. Huku. Niache.
Kaa kwanza rudi.
Ah, sitaki, niache.
Sasa mbona unakuwa hivyo?
Niache. Huyu kanikaba mjinga huyu.
Unakuwa hivi lakini.
Wewe mimi sikuogopi. Njoo, njoo kama unajiamini. Njoo, njoo. Mjinga ni. Wewe unakaba kaba watu, unanikaba unanijua mimi? Unanijua?
Sasa msamehe basi.
Unanijua? Wewe mimi nitakuonyesha.
Msamehe.
Utajua hii serikali ina watu wake. Mimi niko kwenye system. Mimi ni mtu hatari sana.
Msamehe basi.
Wewe kunikaba mimi? Mpumbavu wewe.
Sasa umefanya nini?
Mtoto mdogo jambazi.
Sister bwana, mimi sikujua kama mgeni wako bwana.
Tena usinijibu.
Ah, mimi sikujua kama mgeni wako bwana.
Niachie.
Basi msamehe kwanza, msamehe.
Mimi nitamuonyesha huyu. Ai.
Msamehe kwanza ukae.
Usinisukume mwana, usinisukume.
Ununulie dawa sasa.
Wewe kina wewe usishike huko kunauma. Mbavu kweli kweli. Wewe unanikaba mimi?
Please babe.
Wewe kunikaba mimi? Vitu vyangu viko wapi?
Sisi na vitu vyako nishaviuza bwana.
Wewe kuanzia leo mimi na wewe hamna mapenzi hapa. Siwezi kuoa majambazi. Wewe na mdogo wako wote majambazi. Na wewe nitakuonyesha, hujajua mimi ni system, mimi ni serikali.
Sikujua. Sijajua.
Utanitafuta tu wewe. Nitakuonyesha na nitakukata makofi wewe nikikutia kwenye 18. Mjinga mmoja wewe.
Ah, hapana. Ah, mtoto angeniua huyu. Jamani, kumbe ni mbareli. Mtoto amezaliwa namuona. Leo anipa show hili ya ajabu. Ah. Ni staff haya mambo jamani, ni staff tu. Sio kwa sarakasi hizi.
Vipi?
Ah, safi tu.
Hujaridhika?
Naona niko zaidi ya kuridhika.
Okay. Sawa basi.
Haya sawa.
Takutafuta. Na bado.
Haya sawa. Oh, ah. Ana balaa huyu. Ah, unajua nilijiona mwenyewe bonge bouncer. Nikamdharau kuona kama chembamba kile, yani chembamba cha reli. Kumbe anapiga mba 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 mba. Hata kama ngoma ingepasuka. Ah, na hapa chini ya kitovu hapa panauma. Shughuli nimeipata. Au ndio maana nagombana na mke wangu. Kwamba nipo kama bata, yani chwa twa te. Show ishaisha. Najiangusha nimelala. Tena usingizi mzito na koroma juu. Au kategeshwa wewe ajithibitisha kwamba sijiwezi. Watoto wadogo sio kuwachezea. Itabidi nihame mtaa. Wazee wenzangu tuogope hawa watoto. Mimi nahama mtaa. Nahama mtaa. Unga unga mwana, unga unga unga.
Wewe, Ndimbo, hebu nisubiri hapa.
Unga unga.
Unatoka wangu wangu wakati toka kule nakwambia nisubiri.
Kuna nini tena?
Hebu nisikilize. Umeona hii pesa? Maana kila siku na kazi ya kusema huna hela, huna pesa ndani, si kazi yako nini mwanamume, hata sielewi, hata thamani mwanamume tena siioni. Shika hii hela, shilingi 2500. Umeiona? Naomba uende pale. Kanunue fungu la dagaa mchele la shilingi 1000, unga nusu, bamia la 200 na ndimu. Nije kusunga ugali nile mimi nje na nyuma sasa unaona jua la utosi.
Sawa, lakini naweza kwenda hapo ndipo naelekeza afu nikawa nimekosa. Sasa sinaweza nikatafuta sehemu nyingine hivi nikatafuta tafuta ili nilete.
Ole wako. Yaani ole wako uchelewe ukatafuta sababu ya kwenda ubanda kusema uenda kutafuta dagaa. Jua lisizame ili ndimbo tutagombana. Umenielewa eh?
Hamna, siwezi kufanya hivyo.
Utatambalia ukuta mwaka huu nakwambia.
Siwezi kufanya hivyo bwana.
Unacheka nachekesha.
Unajua ile inatoa sana mawazo. Kisungula kinatoa sana mawazo.
Ah.
Yaani dunia hii bila vitu hivyo watu wengi kushakufa zamani.
Sasa mimi nitakuchangamsha.
Sawa.
Kapige kisungula afu njie nyumbani kwangu uone shughuli.
Haya.
Majirani si wananisema kila siku safari hii nakwambia utatambaa humu ndani.
Ila usipige sana, mwili nao umechoka kupigwa.
Bwana nenda bwana, unasubiri nini muda wote?
Haya. Kwa hiyo hata ikibaki 500 tunafanyaje?
Ndipo nataka chenchi yangu, hata kama 50, nataka chenchi yangu. Hela hujatoa wewe. Hujui nimepata hapo. Mnisikia tutaki kugombana mambo mengine. Alafu na hapa tu faida kwamba mimi hapa tunaanza kugombania na nje. Nenda.
Maana kisungula wanapima cha 500 pia ujue. Nakutania bwana. Siwezi kuna kwenye kisungula. Mpaka 500 kisungula.
Ole wako nakwambia. Yaani mimi mwenyewe siogopi dudu wala mende. Yaani nitamnyoosha huyu anijue. Kanywa hicho kisungula chako.
5 ningekulipa tu ndugu yangu.
Siku 2 3 4 5. Miezi mitatu umeshindwa siku 3 4 hizo 2 3 4 5 unaweza ukalipa. Mimi nataka hela yangu sasa hivi.
Mimi hapa sina hela yote, hapa nina hela mboga tu shilingi 2500.
Hiyo hiyo naitaka.
Hiyo hela ni ya mboga 2500 itakusaidia nini?
Mimi mambo ya kijinga jinga, mambo ya kijinga jinga mimi sitaki.
2500 itakusaidia nini?
Mimi nafanya biashara.
Subiri sasa, mimi nikikosa siku nyingine ofisi yangu nitafanyaje mimi?
Sikiza nikwambie. Hii shilingi ngapi? Hebu niangalie kwanza.
Hiyo 2500.
Bado 500, bado we bado 500 hii. Usema 2000 hii 500.
Ah, sio vizuri ndugu yangu. Sasa hiyo ni hela ya mboga, alafu sehemu ambapo nimepata hiyo hela wala usingechukua, ungejua.
Mimi sijui hilo.
Ndio hela ya kula hiyo, ndio hela ya kula.
Mimi sitaki, nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Hapa kwenye 50,000 nabaki shilingi ngapi?
Shilingi 47,500 hivi.
Sasa sikiliza nikwambie. Miezi mitatu umenisumbua. Nimekuja kupata 2500. Hii hujalipa chochote. Hii hapa ni fidia. Ni fidia ya usumbufu kunikimbiza na kukaa na yangu miezi mitatu. Na bado 50,000 yangu nadai iko pale pale. Kuna kaa na yangu miezi mitatu heshima tutavunyana heshima namna hiyo. Mimi nitashindwa kuheshimu. Na kila mtu atajua kwamba mimi hapa nakudai.
Da, mwanangu ananizalilisha mwanangu, afu tunajuana vizuri tu yani.
Nasema hivi, nisikize kwa makini. Hii ni riba. Hii ni riba. Deni 50,000 liko pale pale. Na nikikuona nitakudai na dunia itajua mimi nakudai wewe.
Da.
Nasemaje?
Lakini yani wewe, yani da.
Tena usinijibu, usiongee chochote. Usiongee chochote. Tutazalishana hapo, usiongee chochote. Usiongee chochote. Ninapokuwepo mimi usiongee chochote. Mimi nataka hela yangu bwana. Mimi nataka hela yangu.